Watu wa ODM wanapigana na Sifuna, ati wanasema asiingie huko.
My God.
I can assure you one thing, very important thing, hawawezani na Sifuna because Sifuna is not himself.
Useme haraka.
Sifuna ni Raila aliingia ndani ya Sifuna.
70 years old.
Mlisikia katika kamsee, kuna kamsee kengine kalisema ati Raila atafufuka after 3 days.
Jesus.
What did you say?
Do you remember that time? Hiyo spirit ya ndiyo uliona akina Kalonzo, akina Uhuru wote walienda kwa kaburi because they knew the spirit is coming.
Okay. Now your head correct.
Walikuwa wanataka kutap hiyo spirit, but the man who tapped the spirit ya Raila ni nani? Ni Sifuna. Oh, hii mama anaitwa nani? Anaitwa mama Wanga. Wanga anapigana na Raila head on. Na leo akijaribu kupigana na huyo Sifuna, it is the end of her. Mwambieni hivyo. It is the end of her. Ataenda kukaa na Raila. Watakaa pamoja in a very short while.
This man.
Maana anapigana na mwenye spirit. Hiyo imempatia ODM, ndio anapigana nayo. Maana Raila alikuwa a spirit and it was an altar.
Jesus.
And you cannot be able to fight an altar that fed you. Hauwezi.
Ndio nimeona huyu Deputy President Bonoko.
Oh my God.
Mlimchagua?
Hapana.
Si ni Bonoko? Akiongea jana. Oh, huyu Rigathi nimejaribu kumpenda lakini hapendeki.
Look at you. Eh?
Oh, sijui mimi nilipokuwa ofisi nilimheshimu. Yeye ni ndugu yangu hata akikataa. Alisema mimi si ndugu yake kwa sababu sisi ni damu moja. Wewe profesa, huwezi kuwa ndugu yangu kwa sababu I don't think you mean well for us.
You are not God. Na wacha kunidharau.
Oh, poor child.
Mimi nimekuwa mambo mingi, wewe sijui ulitoka wapi ukapitia hapa, na hiyo shortcut ndio imesababisha hii hasara yote. Kujipiga kifua, oh maringo, sijui utafanya nini. There is nothing you will do.
Jesus.
Na mimi nimepigana vita kubwa. Iko siku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa na kesi kule Hague.
We don't care.
Mzungu alikuwa anataka kuwafunga.
Tuhusu.
Na sikukuona siku hiyo, wewe Rigathi, sikukuona. Anaongea kama ule Goliathi kwa Biblia. Mungu kwa sababu ya madharau akakuja na hiyo kimbelembele, tulimnyorosha hatukumnyorosha. Wewe Rigathi, you are a very small time politician. Uko kidogo sana kwangu.
Do you know who you're talking to?
Ni vile nimekuwa nimekimya. Na umezunguka hapa na vijana wakizunguka gari yako hapo wakisema one term. I dare you to continue with that nonsense. I will deal with you.
What?
My brother, I promise you I will deal with you. I cannot allow you to mislead our community.
Exactly.
You had your time. You misuse your time. I will not misuse my time. Kwa sababu hata mimi niko hapa kwa muda. Kutakuwa na mwingine na wengine na wengine. Kibaki alipumzika, Kenyatta alipumzika, hata Uhuru ameenda retire. So kila mtu ako na nafasi yake na aitumie vizuri. Ile tu nauliza ndugu yangu Rigathi. Unajua mimi watu wengi hawanielewi. Nasemanga watu wengi waliniona usiku, hawajaniona mchana. Hayo madharau uko nayo Rigathi, I promise you.
Can you go straight to the point?
Utapata aibu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Hauwezi. Kwanza kabisa wewe umesema ya kwamba nisikuite ndugu yako. And I want to tell you this, Mr. Rigathi. It is not upon you to tell me how I will call you.
It is not your business. What? It is my business.
God forbid.
Wewe sio utaamua vile nitakuita.
Is there anything wrong with your head?
Na sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakupenda.
What?
Sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakuogopa. Wewe ni ndugu yangu by blood, not by choice. Kwa hivyo ukisikia nakuita ndugu yangu, sio ati nakuogopa, sio ati nakupenda sana, kwa sababu uko na madharau mingi. Mimi najaribu kukupenda lakini uko na madharau mingi.
Jesus!
Don't know what kind of a human being you are.
Jesus is Lord.
Unadharau mkubwa wako, unadharau wale wengine, unadharau ndugu yako. Sasa wewe, how can be one man be the only right man in the whole world? Si lazima ukae vizuri na ndugu yako?
Yes.
Si lazima ukae vizuri na baba yako?
Yes.
Na hiyo kimbelembele ndio ilikuondoa ofisini.
Jana Sifuna alikuwa Homa Bay. Na mimi sioni the big deal sana yenye inaumiza politicians wa hiyo area. Sifuna alikuwa Homa Bay, amepiga shughuli zake huko kama Linda Mwananchi. Lakini to be honest, ni kama Sifuna amekuwa political problem kwa these politicians. We imagine Sifuna ameenda tu Homa Bay for the first time ever as an individual. Hajaenda huko kama mtu wa baba, hajaenda huko kama ODM, ameenda as an individual. State operatives zimekimbia kwa mtandao kujaribu kucounter ile mambo Sifuna alianika huko. Ndio barabara ni mbaya, wakukataa wamekataa, wakukubali wamekubali, lakini state operatives zimeshtuka to an extent that the ruling party ilibidi ikimbie social media, ipost, ijaribu kucounter the real facts, real life issues yenye Sifuna alidisplay kwa hiyo rally yake ya Homa Bay. We imagine hadi Dennis Itumbi anaamua kupost ajaribu kuchallenge mambo Sifuna alianika. To be honest, mimi sijawahi tarajia Sifuna baada ya kufukuzwa ODM anaweza patia serikali headache. Watu walizoea kusema ati Gachagua, Gachagua, lakini sasa Sifuna amekuwa threat kuliko hata Gachagua. Na ndio sababu unasikia huyu mchungaji anasema the reason to why Sifuna ana disturb this government ni kwa sababu yeye ndiye alichukua baraka za Raila Amolo Odinga. Kuna possibility kwa sababu every time Sifuna alikuwa anaongea, baba alikuwa anamdefend. So sahi what we are experiencing ni Sifuna ameanza tu kupiga political rally juzi of late, hata hajakawia, but ile kuangaisha huyu kijana anaangaisha serikali, ile stress anapeana pale juu, hata watu wengi hawaamini. Amefanya hadi serikali inajaribu ku counter check. Akisema hivi serikali inapeana another opinion. We imagine jana paka chama ya UDA ina post something at least kujaribu kuchallenge what Sifuna has done. Nani aliwahi jua Sifuna atakuja kuwa moto hivi? So watu sahii wanasema ni kama spirit ya baba imeingia kwa Sifuna. That is why unaona hata serikali iko concerned about his political activities. Na ndio sababu sahii watu wanasema in case wewe huwezi kuwa political influenced, huwezi kuwa yani uko na usemi kisiasa, we jua utapoteza nafasi yako. So sahii Gladys Wanga ako na shida. Kwa sababu nini? Ule mtu atavie against yeye atampeleka nyumbani asubuhi na mapema kwa sababu ya mambo Sifuna alifanya huko jana.